Tayari tumekwisha mjibu msajili wa vyama vya siasa barua yake kutoka jana. Tumemjibu barua yake aliyotuandikia na tumekwisha ipeleka hii barua kwenye ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Sitaingia undani sana wa hii barua yenye kurasa 5 ambayo tutaisambaza nakala yake kwa umma ili umma upate majibu kamili tuliyomjibu msajili. Lakini katika barua hii msajili alituandikia kwamba anataka tujieleze kutokana na matukio yaliyotokea kwenye uchaguzi wa jimbo la Ubungo wa marudio, wakati ambapo hakukuwa na uchaguzi kwenye jimbo la Ubungo, na juu ya mkutano uliofanyika Mwananyamala kwa Kopa jimbo la Ubungo, ambapo Mwananyamala kwa Kopa haipo jimbo la Ubungo. Hali inaonyesha kukurupuka sana kwa ofisi ya msajili wa vyama vya siasa. Tumemjibu barua yake juu ya hoja yake hiyo ya kwamba uchaguzi ulifanyika jimbo la Ubungo. Lakini msajili amesema kwamba tumevunja sheria na amenukuu kifungu cha sheria tulichovunja kwamba ni kifungu cha 9(2) cha sheria ya vyama vya siasa ambacho kinakataza chama cha siasa kufanya uchochezi, kufanya uvunjifu wa amani, kufanya makosa ambayo ameeleza yametajwa. Lakini ukienda kukisoma kifungu cha 9(2) cha sheria ya vyama vya siasa, kifungu hicho kinahusu masharti ya vyama vya siasa wakati wa kuomba usajili wa muda, kwamba chama cha siasa hakitaruhusiwa kusajiliwa kikiomba usajili wa muda kama chama hicho katika malengo yake, katika katiba yake kinakusudia kuvunja amani, kinakusudia kufanya vurugu. Kwa maana yake ni nini? Msajili ametutaka tutoe maelezo na anataka kutuhukumu kwa kifungu cha sheria ambacho hakihusiki kabisa na vyama vya siasa vyenye usajili wa kudumu.